Hakika hutopingana na mimi. Dunia yake ilijengwa na udongo wa kutokata tamaa, udongo ambao ulichanganywa na maji ya kupambana kwa nguvu. Mchanganyiko huu ndio ulioumba kiumbe kimoja kifupi, kiumbe kipambanaji kweli, na kiumbe ambacho kilitoka katika mazingira ya kimaskini kweli. Hii siyo hadithi ya kushangaza kusikia shujaa kuzaliwa katika mji wa kimaskini. Hili halijawahi kuwa jambo la kushangaza kabisa. Mashujaa wengi wametoka huko na wanazidi kutoka huko. Ni wachache sana ambao walitoka kwenye nchi ya asali na maziwa, lakini wengi wao hutoka kwenye nchi ya jua na vumbi. Ndiyo mazingira ambayo wafanya kupigana kabisa ili kuifikia nchi ya maziwa na asali. Chembechembe hizi ziliwekwa kwenye damu ya Alexis Sanchez, zikawa zinazunguka mwilini mwake kadri ambavyo damu ilivyokuwa inazunguka mwilini. Ndio maana maisha yake yametawaliwa na kukataliwa, ila bila kukata tamaa. Alikataliwa sana tangu akiwa nchini Chile, lakini hakukaribisha neno kukata tamaa kwenye moyo wake. Karibu na moyo wake kulikuwepo na mshale wa ushujaa, mshale ambao ulikuwa na sumu ya upambanaji haswa, sumu ambayo aliishi nayo sana. Ndio maana hata alipotoka ligi kuu ya Itali na kwenda katika ligi kuu ya Hispania, Serie A, katika klabu yake ya Barcelona, huko nako alikataliwa. Pep Guardiola hakuwahi kumkubali, hakuwahi kumuona kama chaguo namba moja katika kikosi chake cha Barcelona. Aliishi maisha hayo kwa muda mrefu, maisha yakaonekana yeye sio chaguo la kwanza la Barcelona, lakini hakujali hilo. Ndani yake alifikiria kupambana tu. Hata alipouzwa kwenda Arsenal ya ligi kuu ya England hakukata tamaa, alitulia na kuendelea kupambana. Kitu kizuri, alienda sehemu ambayo ilimsaidia kukua zaidi, sehemu ambayo alipewa nafasi kubwa zaidi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, sehemu ambayo ilimwamini sana na kumuona kama jemedari mkuu wa kikosi cha Arsenal kwa kipindi hicho chini ya Arsene Wenger. Nani ambaye hakumjua Alex Sanchez wakati huo Arsenal? Yule mshambuliaji ambaye alikuwa anacheza kama false nine huku akifunga magoli kuanzia 20 kwa msimu mmoja. Hapa ndipo upambanaji wake ulizidi kuonekana. Hakukata tamaa baada ya kukataliwa na Barcelona. Hakujali kuhusiana na hilo. Alipuuza sana baada ya kukataliwa na Pep Guardiola, kocha ambaye anasadikika kuwa kocha bora kuwahi kutokea hapa duniani. Unajisikiaje unapokataliwa na kocha mkubwa na bora duniani kama Pep Guardiola? Hapana shaka inauma na inaweza kukufanya ukate tamaa. Lakini kitu hiki Alex Sanchez hakukiruhusu kabisa, hakukipa nafasi ya kutosha katika maisha yake. Kitu pekee kilichokuwa kinatawala katika maisha yake ni mafanikio makubwa kupitia mpira wa miguu. Ndio maana alipong'ara kupitia Arsenal, Pep Guardiola alimtaka aje kikosi cha Manchester City. Muda huu Pep Guardiola hakukumbuka kuhusu kumkataa akiwa Barcelona. Alimuona kwa wakati huu kuwa ni mchezaji bora sana, mchezaji ambaye anaweza kumsaidia Manchester City kutoa makombe. Lakini mwisho wa siku Alex Sanchez alichagua Manchester United, wapinzani wakubwa wa Manchester City. Inawezekana hili lilikuwa tusi kubwa kwa Pep Guardiola kutoka kwa Alex Sanchez, na inawezekana uhamisho huu ulitengeneza huzuni kubwa kwa Pep Guardiola. Hiki kitu kilikuwa tofauti kwa Manchester United na mashabiki wake. Huu usajili ulitengeneza furaha kubwa sana ndani ya Manchester United. Nani ambaye hakumbuki mbwembwe kubwa ambazo zilitawala katika usajili huu wa Alex Sanchez? Hapana shaka hakuna. Nani hakumbuki video iliyotazamwa na watu wengi duniani kupitia ukurasa wa Twitter wa Manchester United, video ambayo ilikuwa imebeba dhima ya utambulisho wa Alex Sanchez pale Manchester United, video ambayo ilikuwa inamuonyesha Alex Sanchez akipiga kinanda huku akiwa na jezi namba 7, jezi ambayo inaheshimika sana katika kikosi cha Manchester United, jezi ambayo imevaliwa na magwiji wakubwa wa mpira wa miguu. Eric Cantona aliwahi kuvaa jezi hiyo, David Beckham aliwahi kuvaa jezi hiyo, George Best aliwahi kuvaa jezi hiyo, hata ngozi ya Cristiano Ronaldo iliwahi kufanikiwa na jezi hiyo. Bila shaka umeona ukubwa wa jezi hiyo. Lakini kwa wakati huu ilikuwa katika ngozi ya kijana kutoka ardhi ya kimaskini kutoka Chile, kijana mpambanaji, kijana mpiganaji haswa, kijana asiyekata tamaa, kijana ambaye anapenda kucheza mpira kuliko kufanya mapenzi. Sifa zote hizi ziliwapa jeuri ya kuwa Alex Sanchez atafanya vizuri sana kikosini Manchester United. Mashabiki wa Man U hawakuona aibu kabisa kusema kwa kujitapa kuwa walimpata mtu sahihi wa kuvaa jezi nambari 7, jezi ya magwiji, jezi ya watu wenye vipaji maalum, watu ambao waliwahi kufanya mazuri Manchester United kipindi hicho cha nyuma. Lakini mategemeo yao yalikuwa tofauti kabisa. Walitegemea makubwa, lakini uhalisia ulikuja kuonekana Alex Sanchez akiwapa kidogo. Bado mpaka sasa hivi wanatamani kumuona Alex Sanchez akifanya vizuri ndani ya jezi ya Manchester United. Bado wanatamani kurudisha furaha yao iliyoishia katikati na haikufanikiwa kufika mwisho. Lakini cha ajabu kinachoonekana mwisho watapata huzuni kuliko furaha waliokuwa wanaitegemea.